Bila shaka tunaangalia na kutazama kinachoendelea nchini Kongo, hasa mapigano kati ya majeshi ya nchi ya Kongo, lakini pia na waasi ambao ni M23. M23 wameendelea kuichakaza jamii ya Wanakongo kwa sababu Kongo ina utajiri mkubwa sana wa dhahabu ama madini, hivyo kuja kutulia sio leo. Lakini ipo kauli ambayo alishawahi kuizungumza Rais wa Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traore. Ibrahim Traore amewahi kunukuliwa akisema, watoto wa Afrika wanakufa, watoto wa Afrika wanauawa. Lakini alitumia neno moja kubwa kwa ujumla wake, akasema watoto wangu wanakufa. Hivyo watoto wa Ibrahim Traore wanaendelea kufa, wanaendelea kuuawa Kongo. Kwa nini alisema jambo hili? Ibrahim Traore alisema jambo hili kwa sababu yeye anaamini kwamba Mwafrika yeyote ni kitu kimoja, licha ya utaifa, kwamba mgawanyo wa mataifa yetu, lakini anaamini kwamba kila Mwafrika ni mtu ambaye ni Mbantu, yani ni mtu wa umoja. Hivyo Mwafrika mmoja anapoumia, inaumia Afrika nzima. Na ndiyo maana yeye kutokana na misimamo yake amekuwa ni rais ambaye anapendwa sana katika Afrika nzima au katika bara la Afrika, kwa sababu ukisikia kauli zake ni kauli thabiti ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni kiongozi ambaye anapenda watu, ni kiongozi ambaye anapenda Afrika. Lakini ni muhimu tusisahau kwamba upo umoja unaoitwa Umoja wa Afrika. Uko wapi? Umesema nini? Unamwogopa nani? Sio kwamba hawajui, wanafahamu kwamba Kongo hawapigani wenyewe kwa wenyewe, bali kuna vikosi vimeingizwa pale makusudi. Na ndio maana pale Burkina Faso kuna vikosi pia ambavyo Ibrahim Traore amevitimua, ambavyo pia taifa la Ufaransa lilikuwa inanufaika pale. Popote pale kwenye madini Wafaransa wanatajwa kuwepo ama kuweka mkono wao na kutawala pale. Hivyo unaona kabisa kwamba bunduki hizi hazitengenezwi Afrika. Hizi bunduki nyingi zinatengenezwa nje ya Afrika, lakini zinakuja kuua Waafrika. Na nani anayewaua Waafrika? Yaani ni sisi wenyewe tunauana. Tunaenda kununua bunduki kwa ajili ya kuua Waafrika wenzetu. Tunaenda kununua bunduki kwa ajili ya kuua raia wetu. Bunduki hizi wala haziwezi kuleta amani popote pale. Ndiyo maana Ibrahim Traore katika taifa lake alitimua majeshi yote ambayo sio ya nchi yake, kwa sababu hata Kongo vita vinavyoendelea sio ni waasi tu kwamba ni waasi wa serikali, hapana. Nchi kadhaa zinatuhumiwa kuungana na waasi au wa M23 wanaojiita M23 kwa ajili ya kuchota mali za Kongo. Lakini Umoja wa Afrika, kama mlivyosikia, kuko kimya. Nani atanyanyua ulimi wake? Lakini watoto wa Ibrahim Traore wanakufa Kongo. Watoto wa Afrika wanakufa Kongo. Wanawake na watoto wanateseka Kongo. Nani ataiokoa Kongo? Je, Umoja wa Afrika umkabidhi Ibrahim Traore awe ndiye mwenyekiti wa umoja huo wa Afrika? Watu wengi wanatamani viongozi wa namna ya Ibrahim Traore katika misimamo ambayo haiyumbi, katika misimamo ambayo inaonyesha upendo hata kwa wengine. Ibrahim Traore, turejee kauli yake aliyosema, watoto wangu wanakufa, watoto wangu Afrika wanakufa. Sio kwamba yeye amezaa watoto wote wa Afrika, sio kwamba ametuzaa sisi sote, sio kwamba amezaa mataifa yote, bali ana upendo na bara la Afrika ambalo linanufaisha nchi zingine nje ya Afrika.
Unasemaje katika usemi huo wa kwake Ibrahim Traore kwamba watoto wake wanakufa? Je, iko sahihi au hayuko sahihi? Mimi naona kwamba yuko sahihi kwa sababu Afrika ni moja. Wa Afrika tunapaswa kuwa na msimamo katika nchi zetu kwa ajili ya wananchi wetu. Je, viongozi wetu wanaliona katika ukubwa gani jambo hili? Nani anaweza kuiponya Kongo? Kongo vita ni vikali, amani tena hakuna, kama inavyoonekana katika maeneo ya video ambazo zinasambaa, lakini pia watu walioko Kongo. Na pia katika vita hii juzi tu madereva wa Tanzania waliomba msaada kusaidiwa baada ya kutekwa. Mungu bariki, angalau waliokolewa wakiwa hai. Jambo hili linapaswa kwa Mwafrika yeyote kulitazama kwa upana wake kama anavyolitazama Ibrahim Traore Afrika. Wewe unatazamaje Afrika? Karibu.